Tanzania yetu ilisimama kwenye uwanja wa changamoto za kiafya, lakini katika giza hilo alionekana kiongozi jasiri, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikimaanisha Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa moyo wa mama na hekima ya kiongozi, alichukua jukumu la kuhakikisha kuwa huduma za afya zinaboreka kwa Watanzania wote mijini na vijijini.
Hospitali yetu ya wilaya ya Buhigwe ambayo iko mahususi kwa ajili ya kutoa huduma za huduma tiba na huduma kinga kwa jamii, inatoa huduma kwa watu wote wanaoishi katika wilaya ya Buhigwe, lakini kama ilivyo huduma ya kiafya huwa haibagui. Kwa hiyo hata watu wa jirani, wa nchi jirani kama Burundi, kama Kongo, pia nao huwa wanafika na tunawapa huduma bila kubagua.
Na kwa juhudi zake halmashauri ya wilaya Buhigwe ikapewa mradi mkubwa wa ujenzi wa hospitali ya wilaya inayotoa huduma kwa wananchi wa wilaya ya Buhigwe.
Hospitali ya wilaya ya Buhigwe nikiwa mgonjwa, lakini nashukuru kwa mapokezi ya viongozi wa hospitali, madaktari wamenipokea vizuri, nimehudumiwa vizuri, lakini pia nimeona hospitali ya wilaya ya Buhigwe ina vifaa tofauti na vya kisasa. Lakini pia mazingira ya hospitali ni mazuri, madaktari wana care wagonjwa vizuri, so nashukuru kwa huduma niliyoipata.
Lakini pia hospitali yetu ina kitu cha pekee ambacho hospitali zingine za wilaya hazina, na hiki ni kitu ambacho ni cha kujivunia, na kitu chenyewe ni uzalishaji wa hewa tiba kwa maana ya oksijeni. Tuna mradi mkubwa wa oxygen plant ambapo tunazalisha hewa ya oksijeni ambayo inasaidia kwa kutoa huduma kwa watumishi hapa hospitalini kwetu, lakini pia na hospitali za jirani zinanufaika kupitia mradi huu, ambapo badala ya kwenda kununua au kupata hewa hiyo ya oksijeni mbali, kwa hiyo wanapata hapa karibu. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kwa hospitali yetu.